Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Habari ya asubuhi ya leo ambao kabisa tumekuwa pamoja nanyi tukishukuru Mungu kuona Mungu ameendelea kutulinda, kutuhifadhi. Hatuko warembo, hatuko wazuri ili kwamba sisi tupate kuhifadhiwa na Mungu, lakini ni neema yake Muumba ambaye kabisa inatuma sasa hivi tuko tunaongea, lakini wengine si hivi kabisa. Wengine wao wako ndani ya mapambano, wako ndani ya vita na ndani ya shida, ndani ya magonjwa, ila sisi tuko kwa neema ya Mungu. Leo tunaenda kuongelea nini sasa mwa hii asubuhi? Tunaenda kuongelea kabisa eh? Habari inasema bageni balisha sikia moto Sud Kivu. Bageni bashasikia moto mu Sud Kivu. Nikisema bageni ni M23, wale ambao ni wageni kabisa kitakataka. Mimi siwezi kuwaita wayomba, sababu nikiwaita wayomba nitakuwa nimewapatia kisa kubwa, maana nimeheshimia muyombangu mimi. Mtu anaitwa muyombangu na mheshimu sana kabisa, maana kwa Kiswahili mwingine muyomba ni baba. Kwa Kiswahili mwingine kwetu sisi Kubarega muyomba ni baba, na muyomba akikupiga na kupatiaka kuku. Sasa ule yeye anakuya kuuya, huyu ni mgeni mbaya ambaye kabisa anakuya kuua na kuiba mali ya Kongo na baadaye aende hivi, iko kuparking iko nataka rudia kwabo. Mimi simuite muyomba, hapana. Lakini bandugu yetu bamoja bana baita bayomba, ase muyomba anakuya, muyomba anakuya. Mimi ukimuita muyomba ndakukamata tu kama na uko tre tre mu wengine, sababu hawezi penda muyombako akufe, wala hawezi penda muyombako bamfanyie mabaya. Si ni vile ndugu yangu? Nyie mnabaita bayomba, mie sibaite bayomba, nabaita tu mgeni. Basi vile acha tu nibaite bageni. Juu mgeni anakuyaka ni mgeni mzuri wala mgeni wa mbaya. Kuna kia mgeni wa baraka na mgeni wa laana. Hawa ni wageni wa laana ambao wanakuya kulainia nchi yetu kwa damu. Wanakuya kulainia nchi yetu kwa kumwanga damu. Na hapa kabisa mimi sisikilizane nao. Mimi sisikilizane na watu ambao wanakuja kumwanga damu katika nchi yetu, katika bara letu, katika dunia yetu. Yaani kila mtu ajitie nafasi yake. Hawa wageni tuliwapokea hapa 94 na 59 na 1928. Tulibapokea vizuri sana bila hata shida moya, wakati ambapo walikuwa wanapigana kule kwao, sisi tunawapokea kama vile wakaaji wa nafasi ingine ambao wanakimbilia kwetu tuwaokoe. Mi mwenyewe mu 94 pale kuelekate niliona gisi wakongomani walikuwa wanawalogota mumai, walikuwa wanabalogota mumai, banakia nakimbia kule kwao kutoka kule Mamururu Cyangugu kule ndiko nasema ile wakati walikuwa wanaita Cyangugu. Banatoka kule Mamururu kule biko nakia nakimbia mipanga ya wenzao kule, banakimbilia mumai, banajitupa mumai, batu banakuya banabalogota mumai, banababeba Bukavu. Bengine balikuwa nakuya banafika Bukavu, tunawapatia mafasi ya kuishi, ya kulala, ya kukua pale ku restaurant ya Sherida, pale ku restaurant ya Sherida balipewa kazi mu restaurant ya Sherida. Batu ya Bukavu munajua ile, mimi sisemake bitu binye abiko abyo. Sherida alibapatia kazi ba mingi sana. Sasa bangelikuwa batu babaya bangelipewa kazi, maana Bukavu hakuna batu yenye Banaweza kutumika vizuri. Mais Sherida saliona mwele 94, eh? Saliona gisi batu biko mbaya, akasema batu ni batu yote. Oh, Sherida, Mungu akubariki kabisa kwenye huko. Alibapatia kazi pale kwa Sherida, wakati ile Sherida alikuwa anatumikia pale kwa usingizi pale kwenye leo bashafanya station. Alibapatia kazi. Kulikuwa mwenye alikuwa anatumika pale, alikuwa anamuita Frigence. Eh? Frigence si alikuwa Munyarwanda, alikuwa anatumika pale kwa Sherida, alikuwa anasukula masahani. Tunayua. Kulikuwa mwingine walikuwa anamuita Ngabiri. Eh? Ngabiri. Sinaye alikuwa pale pale kwa Sherida, alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya akei, donc service ya kuleta leta maragi, leta nini, na wakati mwingine alikuwa anapiga. Tulikuwa tunabayua. Tuko na batu mingi sana, kuko bengine bali bakamata manyumba abo bana baadopte kama vile watu. Eh? Eh? Uko unanisikia? Tunakamata bandugu aba bandugu kama marafiki, watu wa karibu yetu, watu wa pembeni, lakini walikuja kutugeuka. Wao ndio wanageuka leo kuwa mabaya wetu. Banakwambiaga kama mbele ya kufuga pusi, angalia mzuri ndani ya kinywa kama ni pusi. Juu unaweza kia fuga pusi na kia kukulia batoto, kumbe ni chui uko nafuga. Awa jamaa tulibafuga huku kwetu, tunabafuga. Acha niseme vile, walikuya tukabafuga hapa kwetu, tulibafuga hapa kabisa, tukabafuga bakakomala, bakakuwa, bakaanza sema maji. Mimi nakwambia Ngabiri alitokaka pale kwa Sherida, Johnny huko papa mwa alikuwa njoo, alikuwa anapiga sana chakula ya butamu sana pale kwa Sherida, banamuita John. Johnny na Marke, Johnny na Marke, bakawafundisha mpaka na mashi, bakatoka pale bashaanza sema mashi. Ujiulize, balikuyaka biko mkinyarwanda tu, bakayua Kiswahili, bakayua na mashi pale pale kwa Sherida Ngabiri. Tulikuwa tunasema vitu vyenye tunajua. Banani venye bayue Ngabiri pale kwa esansi. Akose batoto ya leo, me mi nayua kama bamingi banayua huyu kijana banaita Ngabiri alikuwa anatumika pale kwa Sherida, alikuwa anasukula masahani na wakati mwingine anafanya hake ya chakula. Maragi, leta maragi, sosi mingi, nini na nini. Najua wamwa watacheka. Wanakumbuka, mimi nawakumbusha kakitu kama pale. Pale pale kwa Sherida, ile wakati Sherida alikuwa anatumikia pale kunani kwa Busingizi pale kwa Jean Busingizi pale ndio alikuwa anatumikia nyuma ya Sine, ndio kwenye alikuwa anatumikia ile wakati. Alors tunashangala sasa kuona bale benye shie tulilea, tulifuga hapa, tunabafuga, tukubalea hata tulibafuga, balikuyaka abajue vala kiato, abajue vala mango ya mzuri, me tunabafuga hapa, tunabaonesha gisi gani mtu anavalaka kiato, tunabaonesha gisi gani mtu anakuwaka. Leo njo banageuka M23, njo benye biko bonaonesha benzabo manjia. Acha nikwambie, mimi mwenyewe na macho yangu hii, Niliona un homme garçon moya hivi alikuwa ka réfugié 94. Il était réfugié en 94. Leo mimi namuona mimi mwenyewe na macho yangu iko na chingoma. Naye akaniona, akanijua, akanisalimia.
Mimi nikafaa sambla sa mwenye simujue hata kabisa. Kaambia jambo papa, jambo sana. Habari mzuri. Habari ya familia mzuri. Mungali Bukavu? Nikasema hapana, mimi niko Goma. Wewe njo nani? Akanielezea majina yake, akanielezea. Nikasema wow, sikukumbuke hata kabisa, lakini unakumbuka kama tulikuwa tungali baloko baloko peut-être tuli aseme ndio mlikuwa mungali baloko. Kumbe mimi namjua bien bien sana. Alikuwa mchinja nyama kule kuelekate. Alikuwa anachinja nyama kuelekate. Alikuwa kama mchinja nyama pale kuelekate, pale pale kuelekate pale ndio kwenye alikuwa kanachinjia mangombe. Meleo kimuona anavala chingoma. Anavala chingoma. Me yeye alinijua, mimi sikumjua. Nikasema basi sikujue, me basi peut-être. Me alinionesha kama yeye ni mtu mwenye ananijua sana. Et aussi akaniambia acha nikuzie ka Fanta, nikamwambia no, niko trop pris saa hii sina nani. Mais akanipatia adresse, akaniambia no utani, mais siwezi enda muona. Acha nibaambie kitu kimoja, il faut être ferme. Mtu mwenye anaungana na mlozi wa kukulogo yo kama naye ni mlozi kwa maisha yako. Hata kwe mamako kwe babako mwenye anaungana na mlozi mwenye anakulogaka mu maisha, ukuwe najua kama naye ni mlozi ku maisha yako. Juu ndio mwenye iko napana situation yako yote. C'est-à-dire que batu yote benye ni ba traître, mujue kama na nye mko balozi ya Kongo, balozi ya Kongo. Unasikia? Na nye mko balozi ya Kongo. Mais pourquoi nyi tunjwa mukosake muma rébellion yote? Nyi njwa mukosa make muko présent dans toutes les rébellions yenye inakuya, muko au présent. Mais pourquoi mwezi kwa au présent mubazalendo benye biko? Watu mukwe ba kwanza ku benye biko banapiganisha inchi. Mais iko napigania inchi plutôt. Mais musikwe ba kwanza ku benye biko banapiganisha inchi. Juu ya nini nyie tu njo munakwaka bakwanza bakwanza oh, tuko tunatetea minoritaire, tunatetea minoritaire. Wewe unaenda tetea minoritaire uko Mushi, uko Mubembe, uko Murega, uko nani, unaenda tetea minoritaire juu ikusaidie nini? Minoritaire ya wapi uko natetea? Sutetee kwanza bale ba Mushi benye biko banaishi maisha ya kila siku ya kubeba mizigo, ubatetee kwanza nabo babone makazi muleta, Batoke kukubeba mamizigo mkichwa. Ubatetee kwanza bandugu yako benye bashateseka miaka na miaka, uangalie benye banalombaka mji ya Bukavu, ce sont des chi. Alors wewe uko nasema unatetea minoritaire ya mainchi ingine, unaenda tetea minoritaire ya mainchi ya kule kwenye auyu hata utafikaka hata. Et d'autre part unakamata minerai ya kwenu yenye wewe njo uko na chimba. Ukikuya paka Kamituga utaona batu benye banachimbaka hii minerai hapa ba mingi ni bashi. Ukiangalia mafasi kwenye banaojishia maoro kule banasema ma guichet za or, utakutana ni bashi. Lakini koma tu we njo mwenye uko unakuwa wa kwanza kuleta adui, kumtosha kule, unamuleta uko na mweclaire. Hapa niko nasema bia Mungu, na huyu ana represente bamushi yote benye biko Bukavu, lakini sitie kama bamushi bote ni babaya. Kuna wazuri ndani yao, kuna watu ambao wako na uchungu ya nchi yao. Mudundo 40 ilikuwa ni nyie. RCD ilikuwa tena ni nyie na bazibaziba. M23 1 ilikuwa tena ni nyie ba Bonane Mushi Bonane. Sio leo ashenda wapi, kama alikufaka kama iko sijue. Mushi Bonane ba Bertrand Bisimwa tena balikuwa ka à l'époque. Tena hii M23 tena nyie njo muko au tête de toutes choses.
Mbone misione Barega Babembe muibi vitu ya ma rébellion. Mimi nabonaka njo ma groupe d'armée congolais zenye ziko zinabundana juu ya kutokuitika mugeni asifike kwabo. Me siaonaka bamushi banasema acha tupiganie Bukavu, na Bukavu iko ya bamushi tu, tusiko tunadanganyana. Bukavu iko ya batu yote, bamushi biko Ngweshe, bamushi biko Chiri nani Chiriri, bamushi biko Kabare, bamushi biko Kavumu, bamushi biko Ijwi, me Bukavu ni yetu shie bote, iko centre ville, iko centre ville. Musikie tuma binakuwa inaanza kuwa komba ya nani ya makabila sasa. Sababu tunaona nyie tunyo mko mnaojisha kwetu, koma mwendake ojisha Lubumbashi, ule Corneille Nangaa si aende ojisha kule kwa Katanga. Ni Katanga ni Ituri. Sikumbuke, nawaza ni Katanga wala Ituri hivi. Aende aujishe kule kwabo. Ule Willy Ngoma kama ni Mkongomani, si aende aujishe kule kwa tate yake. Aende kule njo aende ujishia kule kwa tate yake. Hapa tu Bukavu Goma njo kwenye banakuyaka juu banayoa kama hapa Bukavu Goma njo kwenye banapendaka franga sana. C'est comme si bashona kashi njo tushakufa na njala. No, tusijizaraulishe hivi bandugu yangu. Tusijizaraulishe, tujirudie. Mie rebellion yenye takuyaka tena banasema mimi nasikia mwi makabila tena njo inakuya ndani. Manake na mtoto wangu ndamwambiaka usiole wake na mtu fulani. Tuko tunaambiana ukweli. Na ndambiaka fie wangu, garso wangu, usio wake mtu fulani, usiole wake na mtu fulani. Itakuwa sasa ni mabitu yenyewe inakuwa mo ukabila. Na hapa ndio itakuwa mbaya sana kushinda vingine vyote. Bandugu yetu musijipatishe haya kwenda na kamata bu mafranga mukoshi muko na maminerais mu budongo. Musilete conflit mu batu benye auyue. Oh, bayomba banakuya, bayomba njo kuingia sasa. Ile neno iko na niluma sana. Musinisemeake tena maneno masikio. Oh, muyomba. Muyomba anakuya. Muyomba, una mamako alikuzala miaka ngapi mtumbo? Miezi ngapi uko mtumbo ya mamako we? Unaenda mchamba vile aseme muyomba kakake na mamako anakuya. Una maana ya muyomba we? Bale haiko bayomba yetu, haiko hata bandugu yetu. Bale ni bageni. Yale ni bageni, tena bageni babaya. Simpatie mai ya kunywa, simuoneshe soko kwenye iko, simkaribishe muvoitire yako. Siko wananyang'anya mavoitire hapa muvile hapa. Biko wananyang'anya mavoitire hapa, bananyang'anya magari hapa. Muyombako anaweza kunyang'anya kenye ulifikia ndani. Muyombako anaweza kunyang'anya kenye wewe ulifikia ndani. Ona batu ya Uvira, Bavira na Babembe na Barega banapigana mpaka Plaine de la Ruzizi, mwisho asikie nakamatiwa, siko mikono yetu. Lakini pale Nyangezi jua nini abezi kamata nabo mipanga babakimbize pale. Kisha tubashushe sasa Bukavu basikilie kumwili hapo. Ningekuwa na ya mashi ningesema mashi. Batu ya Birava ni maki niko na bashota kidole. Mie mnayaka mimi niko kinywa wa nisema hivi me shekolo mboka c'est bon à dire. Tukwe tunasema kila kitu na jina yake juu tu muoyo kama hii vitu vinatulumiza. Musibisikie mbaya wala mkitaka mnabisikia mbaya, je m'en fous à ça. Mais je vous dire, tukwe tunasema kila kitu yote na jina yake, tuokoe nchi yetu. Président de la République alisema adui wetu ni mtu fulani, ni Kabila. Adui wetu ni Rwanda. Unasikia vile vitu? Na shie Mutu mwenye iko natuletea aba bageni aba anabalalisha munyumba yake 3 jours yote biko pale munyumba, kuliko dénoncer atoseme bwana kuya uangalie hapa. Njobi balikuwa banavalia hivi makuta mu